Makubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
This is a Thursday, a day for prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi anapotuleta kanisani, hatuleti kwa kusudi baya, anatuleta kwa kusudi jema.
God of the founder mother, whenever He brings us to church, He doesn't bring us with a bad aim. He brings us with a good aim.
Maana akiona kuja kwetu ni kwa ajili ya matatizo ya watu wengine, ni kwa ajili ya shida za watu wengine, ni kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine.
Because when He says, our coming here, for the sake of other people's complications, and for the sake of other people's problems, and for the sake of other people's needs,
Hiki ndio kitu kinapendeza Mungu sana.
that's what most pleases God.
Maombi haya yanaitwa maombi ya wenye haki.
These prayers are called the prayers of the righteous.
Mwenye haki ni yule ana juhudi mtu mwingine apate mema, mtu mwingine afurahi.
A righteous person is one who is zeal someone else to get good things, someone else to marry.
Yule ndiye mwenye haki.
That is a righteous person.
Mungu anasema husikiliza maombi yao sana.
God says He normally listens to their prayers so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapopiga magoti, umeenda magotini, usiwe na shaka yoyote ile, wala usiwe na wasiwasi wowote ule, ukijua ya kwamba Mungu husikiliza maombi ya wenye haki.
So whenever you kneel down and go knees, don't be perplexed in you, and don't be worried totally, knowing that God listens to the prayers of the righteous.
Umepiga magoti na unalia kwa ajili ya mtu mwingine, unalia kwa ajili ya mtu mwingine.
You've knelt down and you're crying for the sake of someone else. You cry for the sake of someone else.
Hichi ndio kitu Mungu anapendezwa nacho.
That's what God is so much pleased with.
Watu wanatendewa mambo makubwa makubwa
A lot is done to people outside there.
ni vile wewe huoni.
It's only that you don't see.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maneno mazito mazito.
Very difficult things God is taking away from people and healing people around and give them His wellness by the prayers we do here.
Mungu anawaondolea watu, anawaponya watu, anawapa uzima watu kwa maombi haya haya, anaokoa watu.
He saved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuja nikagundua hata kule kuokoka kwangu ni maombi ya hapa.
I came and realized even my salvation were caused by this prayers, because I got to a point and felt I'm tired of the world.
Maana nilifika mahali nikasikia nimechoka na ile dunia, lakini sina mtu wa kunishuhudia.
But there was nobody to testify to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na naogopa kwenda kanisani peke yangu,
And I feared to go to church alone.
naona wataniona nimefuata nini huko.
I think maybe they'll mock me in church.
Maana kila mara wananiona kwa madisco, kila mara wananiona kwa njia ambazo sizo.
Because every day they see me in discos. Every time they see me in crooked ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaogopa, nikaona aibu.
I really feared. I was ashamed myself.
Nilitaka mtu akunishika mkono anipeleke mpaka kanisani.
I wanted one to hold my hand and take me to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini vizuri
But good enough,
akaokoka mmoja ambaye tunafanya kazi naye.
one of us was saved that used to work together.
Kwa hivyo ikawa rahisi, na sikumfuata mara moja.
So it was very easy. And I didn't follow him once.
Nilimaliza mwezi mzima napewa mashauri na shetani tu.
I stayed for the whole month. Cancelled by the devil here.
Ananiambia, unajua ukienda huko hufai kugusa dhambi tena,
He tells me, when you go there, you don't deserve to go back to sin anymore.
hufai kugusa dhambi tena.
You don't deserve to go back to sin anymore.
Na hapa ulikuwa unamaliza mwezi mzima,
And you know, it's 1 month here.
huandikiwi hata siku moja, huandikiwi kitu chochote.
Nothing will be written for you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi itakuwa kila kitu tutakachochukua mpaka waandikiwe, kila kitu tutakachotumia hapa mpaka waandikiwe, hata mtajulikana mlikuwa waizi hapa.
Right now, everything will be taken. It's until you write down. Anything you use here will be written for you. In fact, you'll be known you are stealing here.
Haya, kama utaweza hayo, aenda ukaokoke.
Now, if you're able to manage this, you go to salvation.
Ikanifanya nimalize mwezi mzima napewa mashauri ya nikubali,
It made me to stay the whole month. At the time I'd accepted the counseling, I decide myself first.
niamue kwanza kama nitakubaliana na shida hiyo.
If truly I concur with this problem.
Ananiambia hata mshahara utakuwa hupati,
He tells me, in fact, you won't get the salary there.
maana hapa mpaka mwezi ukiisha umemaliza kuzichukua.
Because it's until end month, you finished up all the money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikafanya mashauri hayo yote mpaka ule mhubiri akaondoka, akaja mwingine.
I did all that counseling till the preacher left. Another one came.
Ndio nikaambiwa twende ukasalimie mhubiri.
Then I was told, let's go and greet our preacher.
Amekuja mhubiri mwingine, mhubiri wetu.
Another preacher's come, let's go and greet him. Our own preacher.
Kasema wacha nikamsalimie.
I said, let me go and greet him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kama watu wote wanashuhudia wanapata kitu rahisi namna hiyo.
Because if all people testify, they get things easily that way.
Aliniona tu, nilikuwa nyuma ya yule mwongofu, nataka asalimie Bwana asifiwe, na mimi niseme habari zenu.
He saw me. I was behind there. Of one was saved. I wanted him to greet, praise God. I too to say hi to you here.
Lakini kabla sijasalimia akaniuliza, umeokoka?
But before I greeted, he asked me, are you saved?
Nikamwambia hapana.
I told him, no.
Unataka kuokoka?
Do you want to be saved? Yes.
Njoo hapa.
Now you come here.
Na alikuwa ameketi kwa mlango wa rumu yake hapa.
He was seated on his room door.
Tukaingia hapo ndani,
Then we got inside there.
maneno machache,
Very few words.
kisha nikampa maandiko hapo.
Again, I gave the scriptures.
Yeye ndiye mhubiri, anataka kuniombea.
He was a preacher. He wanted to pray for me.
Amwambia ngoja kidogo basi, maana imeandikwa.
I told him, wait a little bit, Pastor, because it's written.
Haya, nampa maandiko, yeye anataka kuniombea mimi.
Now, I'm giving the scriptures at a time he wanted to pray for me.
Akaniambia ngoja kwanza.
He told me, no, you wait first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yote au maswali yoyote ambayo unataka kuyasema au kuyauliza ni baada ya umepatanishwa na huyo Yesu kwanza.
All questions that you want to speak of or asking, it's after being reconciled with Jesus.
Uweze kuuliza swali lolote.
You can't ask any question.
Kwanza upatanishwe na Yesu.
It's until you are mediated with Jesus.
Sasa kama una swali lolote sasa juu ya Yesu, sasa unauliza ukiwa kwake.
Now, if you have any kind of question upon Jesus, you are free to ask in him, Jesus.
Nikasema haya.
I said, fine.
Kafunga macho.
We closed our eyes.
Akaniombea.
He prayed for me.
Nikapata wokovu.
I got salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuwa nataka nimpe maandiko, maana nimetoka kwa dini huko.
But I wanted to give him a scripture because I had come from out there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo baada ya kuingia hii kanisa ndio nimeona tofauti kubwa sana.
So, after coming to this church, I saw a very great difference.
Hata nikasema basi kwa nini kanisa hii sikuijua kitambo?
In fact, I said, why didn't I know this church in the beginning?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikashukuru Mungu, maana huo ndio ulikuwa wakati wangu umefika niokoke, nijue yale mabaya na yale mazuri pia.
I thank God because that was my time having come. I get to salvation and know the evil and also the good ones.
Kwa hivyo ni siku ya Alhamisi, mtumishi wa Mungu yuko tayari.
So it's a Thursday. The Son of God is ready.
Yeye amepewa neno tayari la kutufaa kabla ya kwenda kwa maombi.
He has been given out already to benefit us before we go for prayers.
Yeye atatuongoza, yeye hutufundisha, yeye hutuhubiri, yeye hutuonya.
He'll guide us. He'll teach us. He'll preach unto us. He'll warn us.
Tusikilize kwanza yale aliyopewa.
You listen first. Whatever has been given.
Akisema twendeni magotini tuombee neno hili, sote twende kwa neno hilo.
When he says you go on knees and pray upon this, we all go and target the same.
Na kama una neno pengine ulitamani kuandika barua na hukuandika, aliingiza katika yale maombi, kwa sababu una mzigo na watu wengine, hilo lako nalo litakubalika hivyo hivyo.
If you have an issue, maybe you decide to write a prayer request and you didn't write, now include in the prayers. Because you have a burden towards other people, yours too will be accepted all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome so much, the Servant of God. You talk to us.
Huu ni wakati wako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
This is your time. You tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Amen. Amen.
Je, mmeshindishwa salama?
Did you have a good day?
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu jana mpaka ametupa kuiona jioni ya leo.
for securing us from yesterday till again He has given us to see this particular evening.
Ametuleta pamoja tena jioni ya leo kwa ibada ya maombi.
He has brought us again together this particular evening for the sake of a prayer service.
Yeye amelitimiza agano lake alilosema msiache kukusanyika pamoja.
He has fulfilled his covenant that he said you should not forsake assembling together.
Ndio maana amekutia nguvu, amenitia nguvu kuja pamoja,
Thus he has strengthened you and I too to come together.
kwa sababu yeye alisema atalitazama neno lake alitimize.
Because he said he'll behold his word and fulfill it.
Ndio amehimiza
That's why he has urged you, a soul, go to church.
nafsi yako, enda kanisani. Ubarikiwe wewe uliyejaliwa kutii,
Be blessed you has been enabled to obey that.
maana ni Mungu aliyekutia nguvu, enda.
Because it's God who strengthened you, go to church.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa neema hiyo.
So we thank our God for that grace.
Tusomee Warumi wetu hiyo.
Read for us the book of Romans.
Unaweza kuwa Mkristo
You may be a Christian.
hata umekosa tumaini kwa Mungu,
You are lacking the trust in God
maana unayo nia ni makubwa kuliko imani yako.
because you are suffering for something bigger than your faith.
Hujafikia uwezo wa kuwa na mashamba makubwa, wataka mashamba makubwa.
You've not attained the capacity to own bigger farms, but you want them to come to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema mahali pengine katika Timotheo,
That's why Paul said in one area in Timothy, let's be people who are contented.
muwe watu wa kuridhika. Amen.
Amen.
Ndio mahali pengine anasema
In one area he says,
nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
humble yourselves under the mighty hand of God,
ili awakweze kwa wakati wake.
that he may exalt you in his own due time.
Awakweze kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time. Him to exalt you in his own due time.
Haya wakati wake bado
Now his time is not yet ready for you.
wa wewe kuoa, hata sumuni ya mahari huna,
For you to marry, you don't even have 50 cents for the dowry.
wewe unalala ukiwaza kuoa, ni sawa,
You sleep thinking of marriage. It's okay again.
utaona umeingia majaribuni.
You'll see yourself getting to temptations.
Kuolewa hakujafika,
You've not attained that level to marry.
wewe wasema ingekuwa kesho, ingekuwa kesho kutwa, ingekuwa kesho, nimechelewa.
You say, could it be tomorrow or a day after tomorrow?
Aliyekwambia umechelewa ni nani?
Who told you you are late?
Utaona unaingia majaribuni, maana wania mambo ambayo hujajaliwa kuyafikia.
You'll get to temptations. Because you're suffering for something you've not been able to attain.
Silaha ni kuwa na imani kwa Bwana kwamba Mungu yuko na ataniokoa na lile na atanipa lile, atanipa lile.
The weapon is having faith in your heart that God is, and he shall save me here and give me this.
Kumtumaini yeye.
You trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 3.
Read for us.
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith.
Kila mmoja anie kiasi cha imani aliyopewa na Bwana Mungu.
Everybody to think of the amount of the faith the Lord has given unto you.
Usinie inavyopasa kunia,
Don't think of what you don't ought.
utamtenda Mungu dhambi.
You'll commit sin against God.
Lakini kitu kikubwa ulicho uwe nacho ni imani kwamba Bwana
But the greatest you should be having is faith that the Lord
atanipa mema yale, ataniokoa kwa lile.
shall give me the good things. He shall save me from this.
Hali niliyonayo hii si ya milele.
The state I am in right now won't endure forever.
Bwana aliniita aniokoe.
The Lord called me to save me.
Ndio kazi Yesu aliyomleta chini ya jua.
That is the work that brought Jesus under the sun here.
Ndio wengi mnaingia dhambini, uchungu, wivu, chuki, maana wania yasiyopasa, vita nyumbani mwako, hujafikishwa kula nyama kila wiki.
That's why many are getting to sin. Bitterness, jealousy, because you think of what you don't ought to think. Battles in your home. You've not been given to it.
Oh, wewe ni mume gani wewe?
Which man are you here?
Watu wanakula hivi,
People are eating this way.
hujafikishwa hayo.
You've not been got to that level.
Ridhika na maisha ulio nayo,
Be contented with the life you have.
na utafikia hayo mema ukiwa na tumaini kwa Mungu.
And you'll attain the good things if you trust in Him, the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba ufurahie tabu, lakini roho ya kuridhika na ulicho nacho.
It doesn't mean you should be happy with the evil, but be contented with what you have.
Ndio nakushuhudia mimi siku moja nikashuhudiwa na manamba.
That's why I tell you, one day, I was testified to by a conductor.
Nilikuwa natoka Mombasa, nimejaa tabu na fedheha nyingi nyingi tu,
I was coming from Mombasa, full of problems and a lot of dismiss with me.
lakini najipa moyo.
Again, I was encouraging myself.
Nikapata wenzangu nao manamba wanajipa moyo,
I got the conductors too, encouraging themselves.
wameandika vikaratasi vingi ndani ya matatu, wamebandika.
They had so many stickers in the matatu.
Kaona karatasi moja imeandikwa pale, kina imeandikwa, ijapokuwa maisha niliyo nayo hayaniridhishi, si yale ningependa niwe naishi kwa hayo.
I saw one sticker written. It's written, though the life I have is not what I feel like I should be in.
Yaani maisha ninayoishi saa hii
You know, the life I'm living right now
si yale natamani niwe na ndani yake,
is not what I desire to be in right now.
natamani niwe na mazuri zaidi.
I desire to be having more better.
Lakini pamoja na hivyo, jana sikuwa hivyo,
But together with that again, yesterday I was not this way.
jana sikuwa hivyo, kuonyesha na imani nasonga mbele.
Yesterday I was not this way. Showing he believes is moving forward.
Ndiyo nina maisha ambayo haniridhishi, natamani kuwa na yaliyo bora zaidi, lakini hata hivyo nilivyo leo, jana sikuwa hivyo, nasonga mbele.
Fine, I have a life that are not contenting me. I desire to have much better than this. But all the same, how I am right now, I was not this way yesterday. I'm moving forward.
Basi nikasoma mara tatu mara tatu.
Okay, so I read it 3 times.
Basi hata mimi jana
So I too yesterday,
nilivyo navyo leo si kama hivi.
what I have today is what I didn't have.
Nilikuwa kwa kupanga, nilikuwa kwa nyumba ya kupangisha,
I was renting. I was in a rental plot.
mwezi ni shilingi 70 zinanishinda.
A month, 70 shillings I could not pay.
Leo niko kwangu.
Today, I'm in my own place.
Ni matope kweli,
It's a muddy house, fine.
ni udongo kweli, hakuna floor, ni mavumbi, lakini ni kwangu.
A muddy house, no floor, dust down. But it's my place again.
Hakuna mtu anayekuja anipigie makelele.
There's no one who can come and clamor to me.
Kwa nini mwana analia na wewe humnyamazishi?
Why is your child crying here? Then you don't silence him.
Unasumbua wapangaji.
You are bothering the tenants here.
Niko kwangu.
I'm in my place now.
Hata dada achelewe kufagia ni nyumba yake.
Even if my wife is late to sweep, it is her house.
Hata mwana afanye aje achelewe kuondoa Tuko kwetu nyumbani.
Even the child relieves in the compound. We are in our compound right now.
Basi hata mimi nami pia, japokuwa kweli siridhiki na maisha hii, nafikiria ningekuwa mazuri zaidi, lakini hata hivyo nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo.
So I too, even though truly, I'm not contented with this level. I think I could be more better than this. But all the same, how I was yesterday is not how I am right now.
Kwa hivyo nasonga mbele.
So I'm moving forward.
Nikaona nimepata imani.
I got the faith.
Nikaona nimepata imani na nimehubiriwa na manamba kwa matatu.
I got the faith. And I was preached to by a conductor in the matatu.
Mimi husoma nikiingia nasoma manamba.
I normally read when I get to the matatu, I read the stickers.
Wana vitu vya kujitia moyo wenyewe, vya kuwapa tumaini.
They have so many quotes to encourage themselves and giving them hope.
Maana kazi wanaoifanya ni ngumu.
Because the work they do is so tiresome.
Ulale saa 6 na saa 11 umeamka tayari.
You sleep late midnight.
Haya.
Again, 5, you're already out. Calling people to town, to town, to town.
Mombasa, Mombasa, Mombasa. Kongowea, Kongowea, Kongowea.
Kongowea there, who is going?
Kongowea.
To Kongowea market.
Basi lazima ujipe moyo bwana.
Now you must encourage yourself.
Amelala saa 5 na saa 11 ameamka tayari.
He slept midnight.
Kongowea, Kongowea, Kongowea.
Again, 5, he's outside. Anybody to the market, Kongowea here?
Haya, ng'ombe tayari, ng'ombe tayari, ng'ombe tayari.
Mwembe Tayari, anybody going there?
Baridi.
Very cold in the morning.
Yuko hapo tayari hapo.
They're already in the stage.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najua jana nilipata 200.
You know, yesterday I got 200 shillings.
Nikasave 200.
I'll save 200 shillings.
Leo nipate 300, 400.
Today I'll get 300 shillings. And they see receiving and receiving.
Wanaona kupata, anaona kupata. Wakati wewe Mkristo unaona kutofaulu, yeye anaona leo nitafaulu zaidi, na kwa imani yake anafaulu.
And at a time as a Christian, you feel, he's saying today, I'll succeed more. And by his faith he succeeds.
Nashangaa hata leo wengine wanachukizwa neno kusema Mungu wa.
I'm surprised today one is offended saying God of the founder. Really?
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wasio na matumaini kwa Mungu wao.
People without hope in their God.
Nipigiwa simu mahali naambiwa,
I was called from somewhere.
tuokoeni jamani.
Save us, dear.
Maana tunaambiwa tusiombe kwa Mungu wao.
Because we are stopped from praying in God of the founder.
Tunapoomba tuseme Mungu wangu.
Whenever we pray, we should say, my God.
Na ni ndugu aliyeokoka tena zamani kabisa.
And this is an old brother.
Hata uzima wake ni maombi ya missionary.
In fact, his wellness missionary prayed for him.
Ndio mkiona watu kwa kumu wana tabu, ni watu wa kuchukizwa.
When you see people here suffering, these are people who are offended.
Ukimfuata ni ndugu wa zamani, hata amezaliwa huko kwa kanisa.
When you follow him, he's a very old member in church.
Lakini anachukizwa neno kusema Mungu wao.
But he's offended saying God off.
Anaambia watu ombeni, unaposema sema Mungu wangu na Mungu wa baba yangu.
He is telling people, you pray and say, my God.
Yule baba yako alikuwa na Mungu.
Did your father have God?
Msiseme Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mama mwanzilishi, msiseme Mungu wa missionary.
Don't say God of the founder.
Hasha.
Really?
Amen.
Amen.
Hasha.
Okay.
Sasa ukiangalia, ndio ukiona watu wana tabu, na ukiangalia si mtu mwenye maendeleo.
Now when you look around, when you see people here suffering, and this one without any development with him,
Hata kama ni maendeleo ya kijana kijana, kijana kijana, kijana kijana, kukwaza watu.
wherever he goes, he's offending people around.
Si baraka zinafanya kuamriwa na Mungu kwake.
Not blessing commanded by God unto him.
Amen.
Amen.
Hasha.
What is it?
Ni dada huyu.
That is a sister.
Ndio mkiona Roho ananena neno
When you see the Spirit ministering a word here, not in vain.
si bure. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuwe humu wenye kumtumaini Bwana.
So, let's be here trusting the Lord.
Usione kuchelewa maana hujapata mema.
Don't feel you are late because you've not attained good things.
Ndio tunaonyana na kufundishana.
That's why you are teaching and warning each other.
Lengo mtu apotee mwenyewe, lakini tunaonyana ili kila mmoja afikie mema ya Mungu.
At least maybe one to perish himself, because we are warning each other, everybody to attain the good things of God here.
Kwa hivyo usikate tamaa maana hujafikia mema.
So don't despair because you've not attained good things.
Mwe watu wa kuridhika na kumngojea Bwana.
Be people who are contented and waiting for the Lord.
Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, those who wait for the Lord shall get new strength.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio anasema msinie yaliyo makuu kupita kiasi chenu,
That's why he says, don't think of much bigger than your capacity.
bali kila mmoja anie
But everybody to think
sawa sawa na vile alivyojaliwa na Mungu,
according to how you've been enabled by God himself.
ukiwa na imani kwamba Bwana aliyenifikisha hapa atanifikisha na kule.
Having the faith that the Lord who brought me to this end will also move me further.
Nyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa wakati wake, kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God. Him to exalt you in his own due time. In his own due time. In his own due time. In his own due time.
Kisoma waraka wa Petro wa kwanza 5:6 kuendelea.
That is first epistle of Peter 5:6 there.
Awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time.
Mwe watu wa kumngojea Bwana, mwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
Be people who wait for the Lord. Be people who trust in our God.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a serving God.
Ukimtumaini yeye hutayariki.
Trust in him, you won't be ashamed.
Dhiki iko, kutofaulu kuko, yaweza kuwa kutofaulu kumekuja, ni Mungu anataka akupandishe daraja lingine la imani.
Tribulation is there. Failures are there. Maybe failures have come. God wants to uplift you to another level of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki kazi yake inaleta saburi, na saburi kazi yake inaleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo kazi yake unaleta tumaini, na tumaini halitayarishi.
Tribulation, its work, it brings patience. And patience, its work, it brings firmness of heart. And firmness of heart brings hope. And hope doesn't ashame.
Mtu mwenye tumaini, kesho yako utamwona hakuaibika.
One with hope, you won't see him ashamed in future.
Anayemtumaini Mungu haaibiki.
One trusting in God, he won't be ashamed.
Uaibikeje na umtumaini yeye aliye hai?
How will you be ashamed yet to depend on him who is alive?
Hata ukachelewa mema, hata ukachelewa wokovu, lakini umemwekea yeye tumaini,
Even if you are led to good things, even if you are led to salvation, but to set your trust in him,
kutakuwa na njia kesho.
a way will open up tomorrow.
Kesho kutakuwa na njia.
Tomorrow a gate will open for you.
Mahali hakuna njia atafanya njia.
Where there's no way, he'll make a way out.
Lakini wenye kukata tamaa hawafikii goli kule, hawafikii goli za Mungu.
But those who despair, they'll never attain their goal. They'll never attain their goals of God.
Wanafika njiani wanakata tamaa.
They get to a point and faint.
Lakini hakujakuwa na njia, mema hayajaja, lakini waliomwekea Mungu tumaini, kinasema chuo hawatahayariki.
But no way, nothing good in your direction, but those trusting in God, the Bible said they won't be ashamed.
Mungu atafika mahali akwambie, hufikii kwa mema haya, dhambi yako ndio hii, wanitenda dhambi hapa.
God will get to a point and tell you, you don't attain these good things, this is your sin here. You're committing sin against me right here.
Akiona kweli dhiki iko, kutofaulu kuko, kutokuokoka kuko, lakini umemwekea yeye tumaini,
When you see the tribulation, failures are there with you. No salvation in your side. But you trust in him.
anasema utatayarika.
He says you won't be ashamed.
Hakuna kutayarika kwa Mungu.
There's no being ashamed in God.
Hata ukachelewa mema itakuja.
Even if you're led to go think, they'll surely come.
Tusomee 4:5 kweli, waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
Read for us. First Epistle of Peter 5:6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourself therefore under the mighty hand of God, that he may exalt you in his due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye awakweze kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in due time.
Anaweza kaa ukae, anaweza penda ukae kwa manyonge, maana Mungu ana uwezo.
He would like you to stay in weak things. That is God's plan.
Yeye ndiye hufukarisha tena hutajirisha,
He is the one impoverishing and enriching someone.
yeye ndiye huinua tena hushusha,
He is the one uplifting and descending, abasing one down.
yeye ndiye huokoa tena ndiye huangamiza.
He is the one saving again, destroying at the same time.
Basi hata kama kuna kuangamia, lakini umemwekea yeye tumaini, kesho kuangamia kutaondoka, kutakuja wokovu.
So even if there's destruction, but you've trusted in him, tomorrow destruction will go away and salvation will come to your side.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mmoja ana kazi zote anaweza kuzifanya.
The same common God does all those.
Anaweza kuokoa tena anaweza kuangamiza.
He can save again, destroy.
Huyo mmoja anainua tena anashusha, huyo mmoja.
The same God. He uplifts and abases. The same God.
Lakini waliomweka yeye tumaini hawatatayarika.
But those trusting in him won't be ashamed.
Huyo mmoja akaja kwa Ayubu,
The same God came to Job.
akafanya kuamuru shetani, enda,
He commanded the devil, you go to Job.
ni mtu wangu yule ananipenda,
This is my member who loves me so much.
gusa chochote alicho nacho, lakini huyo mwenyewe usimguse.
Touch everything he had, but don't touch himself.
Mtu wako tena useme awe mgonjwa,
So your person, again, you say to be unwell.
mtu wako tena umfanye awe masikini.
Your member, you make him poor. Yes.
Nimekwambia, nimekupa ruhusa, chochote alicho nacho enda uguse, uone kama atanikana.
I've told you, I've given you the consent. Anything he has, you go and touch it. If he'll deny me.
Kwa hivyo dhiki iko, dhiki yaweza kuja, na pengine si kwamba kuna dhambi, kumbe ni Mungu mwenyewe amefanya kuiamuru.
So there's tribulation. Tribulation can come. Maybe it doesn't mean you have sin with him. God himself has commanded to come to.
Anakupima, je, vile unavyosema imo ngovo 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 ya ajabu, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
He's weighing you. How you say there's power and wonderful power. God of the founder is God of works.
Je, utaimba hivyo hata kama dhiki iko?
Do you sing that way even in tribulation?
Amen.
Amen.
Ana kipimo chake naye hupima, kama vile watu kabla hawajaondoka na gari,
Here's his measure. Like drivers normally before they leave,
kuna kitu kinaitwa dipstick ya kupima maoili.
they have a dipstick to measure the oil.
Je, iko? Je, oil inatosha ndani ya gari?
What is the level? Is it enough or not in the vehicle?
Kuna chuma chake unaweka kwa tangi la oil, alafu unaangalia.
They have the dipstick, check on it, the level.
Kuna alama yake iliwekwa.
Then there's a mark here.
Kama imepungua uongeze.
If it's less, you add more oil.
Basi Mungu naye ana dipstick yake hupima.
So God too has his own dipstick.
Ndio huamuru shetani, enda kwa yule,
That's why he normally commands the devil, you go to this member here, because he loves me.
maana ananipenda. Ndio inasema dhiki,
That's why it says tribulation.
dhiki inaleta saburi.
Tribulation brings patience.
Sasa mwenye kumtumaini Mungu, dhiki ikija, utaona na kule kumngojea Bwana,
Now, one trusting in God, when tribulation comes, he'll be waiting for the Lord.
anakutulia, anakuvumilia, hana haraka.
He's settled and patient. He doesn't make haste.
Hiyo ndio saburi.
That is patience.
Hana haraka, hakati tamaa, anakumngoja Bwana.
He doesn't make haste. He doesn't despair. He's waiting for the Lord.
Saburi ni kuvumilia,
Patience is long suffering.
ni subira.
That is patience.
Anatafakari, je, ni jaribu au nimemtenda Mungu dhambi?
He'll meditate. Is it a temptation? Or I've committed sin against God somewhere?
Utamuona akienda kushoto au kulia, bado amemtazama yeye aokoaye.
You won't see him wave. He'll still be holding on him who saves.
Na kwa kufanya hivyo, saburi hivyo, moyo wake unakuwa thabiti kwa Mungu.
And by doing so in patience, his heart will be firm in God.
Anathibitika mbele za Mungu, anathibitika katika imani, thibitika katika tumaini, moyo wake unakuwa thabiti.
He'll be confirmed before God. He'll be confirmed in faith and confirmed in hope. His heart will be more firm.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
That's why it says, humble yourself under the mighty hand of God.
awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time.
Wanaokata tamaa huwa wametaka wakati wao wao.
Those who despair, normally they wish for their time.
Ndio asiyetegemea Mungu ana neno nimechelewa, lakini wanaomtumainia Mungu hawana neno nimechelewa.
That's why one who doesn't depend on God says, I'm late. But those who trust in him, God, they don't feel they're late.
Kwa imani hakuna kuchelewa,
By faith, nothing like lateness.
kwa imani hakuna kuchelewa.
By faith, there's nothing like being late.
Ndio kinasema lolote muombalo, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
That's why it says, whatever you pray, believe you've received, and they shall be yours.
Mwenye imani kila akiamuka naamini nitapata.
One with faith every time he believes, I'll receive.
Ameamuka anasema nitapata.
He has woken up saying, I'll receive.
Kila akiamushwa haangalii ile shida yake, anaamini nitapona.
Whenever he's woken up, he doesn't look at his problem. He believes I'll be healed.
Anamshukuru Mungu sasa.
He thanks God every minute.
Na kwa imani hiyo na kwa tumaini hilo hataaibika.
And by that faith and by that hope, he won't be ashamed.
Utaona kesho vimekuwa vyake.
You'll see tomorrow, they've become his.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona amefika kwa mema hiyo.
Tomorrow you'll see him attaining the good things.
Wakati huo umekata tamaa, yule amepata na yule amepata, umechelewa.
At a time you fainted. So he has also received today. And this one has received here. You are late that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe watu wa kumtumaini Mungu wetu.
So, be people who trust in our God.
Mungu wetu ni Mungu wa kazi, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
Our God is God of works, God of our founder, father missionary, and our founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu wa kazi, ndiye wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa kuokoa, njia za kutoa maadamu mautini na yeye Jehova.
He is God of works. That is God of Abraham, Isaac, and Jacob. God who saves. And issues from death belong to him, Jehovah.
Wanaomtumaini watafika kwa uzima tele, kwa amani tele.
Those who trust in him will attain to plenty of wellness and peace.
Hawana na amani leo, watapata amani kesho, maana wamemwekea yeye tumaini.
They don't have peace today, but they'll attain it tomorrow because they've set their trust in him.
Na wanaomtumaini Bwana hawamtendi dhambi, wanakupendana, wana amani, wanakuvumiliana, wanakuhesabiana bora, hawana kuchukiana, maana wanajua chuki ni dhambi.
And those who trust in the Lord won't commit sin against him. They love one another. They have peace. They persevere with each other. They esteem each other worthy. They don't hate each other. They know hatred is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wanaotegemea wanadamu,
But those who depend on human beings,
mwingine akitembea anaona mwana wa mjomba ndio yule Nairobi,
when one is walking around, he's seeing my uncle here, my uncle's child.
anafanya ofisi ya mkubwa
He's working in somebody's senior's office.
na mwana wa shangazi. Mtu asiyetumaini Mungu anajua ukoo wake kila mahali walipo.
One who doesn't trust in God, he knows his relatives wherever they're working.
Anajua mwana wa shangazi yuko ghorofa fulani Nairobi.
He knows my aunt's child is working in a certain building in Nairobi.
Hata kama anaenda Kitale hakosi mpaka apitie huko.
Even if he's going to Kitale, he must pass by his home.
Na Mombasa yote anajua wandugu wako wapi.
And he knows the entire town in Mombasa, brethren, wherever they're working.
Na akienda Malindi anajua.
He knows everywhere.
Anajua mahali popote mwana wa shangazi yuko wapi na mwana wa mjomba yuko wapi.
He knows wherever their families are working.
Anajivunia mwana wa mjomba na mwana wa shangazi ana kazi kubwa.
He is proud of the uncle's child, and my aunt's child is working here.
Ndio atakuokoa mwana wa shangazi yako.
Will he save you truly?
Kwani yeye ataishi milele duniani?
Will he live forever?
Tafuta vyako, si vya mwana wa shangazi.
Seek for your own, not your aunt's family.
Yeye naye ana watoto wake wanataka kusoma.
He also has his children that he wants to take to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako humu watu wasumbufu sana.
There are right here people who are really bothering us.
Tena leo amefanya ugeni pale kwa mwana wa mjomba.
Today he'll visit this person.
Akisema anaenda kwetu, si kwamba anaenda kwao.
When he says, I'm going home, he doesn't go to his home.
Utamwona yuko Mkongowea kwa mwana wa mjomba.
You'll see him in Kongowea. He has gone to his uncle's family.
Na hayo ndio maisha yake basi.
And that is his life entirely.
Hana kazi iliyo yake.
He doesn't have his own job.
Akitoka huko mnamuaga, haya salama, naenda kwetu
When he comes from there, you'll say now by and by,
Samburu.
he'll go to Samburu.
Kuna chane yake hapo, kazi.
There's a relative too there.
Kuna kazi ni brother, utamwona yuko humo.
There's a cousin brother there. He's also there.
Anajua yote.
He knows all the networks.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana tumaini na Mungu.
They don't trust in God.
Mtu mvivu.
A very lazy person here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkiuliza, je, amefika huko juzi, aliondoka juzi? Ah, hajafika huko.
When you ask, did he come? That he did come.
Yuko huko Gotani.
He's very fine Gotani now.
Ah.
Really.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema ole wake anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga na moyoni amemwacha Bwana.
The Bible says, woe unto him who depends on a man being, and his heart has left the Lord.
Na wanaomtumainia Bwana
And those who trust in the Lord
watamtumikia,
shall serve him.
wataacha dhambi.
They'll forsake sin.
Maana nimtende Mungu dhambi alafu nitamuomba nani shida ikija?
Because I commit sin against God, then whom will I pray to when problems come unto me?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuwa mtu wa kutembea kwa watu wa kwetu.
I never used to visit my relatives.
Leo ndio naanza kuwajua sasa.
Today I've started knowing them.
Maana hao nao wananitafuta nami nawatafuta.
Because they are also seeking for me. I'm also seeking for them.
Sikuishi mwana wa kutembea kwa ukoo ukoo.
I never lived as a boy visiting my relatives in the village.
Hata leo paka wafanye kuniambia, unanijua mimi?
Even today, it's until they tell me, do you know me?
Sikujui.
I don't know you, surely.
Ah, huyo mamako basi kama sijui nani wangu angezaliwa nami singa.
Really, you are mother. So
Oh.
if so and so could not be born and so and so, you know.
Asante.
So thank you.
Kwenu ni wapi? Ni huko Bandari Salama huko sijui.
Where do you come from? I come from this other side here.
Utanitembelea kesho? Ah, sawa.
Will you visit me tomorrow? Yes, thank you.
Tuombe Mungu atujalie.
Okay, God to enable us.
Maana ikiwa sikutembea miaka yote, leo ndo nitembee.
Because if I didn't visit in the past, today I come and visit you and knock on your place.
Niwe na hodi hodi. Namwambia Mungu akitujalia nitatembea.
I tell them, God willing, I'll come and visit you.
Mungu akipenda.
God willing.
Amen. Lakini kuna mwingine anajua mwana wa Chane yuko kule na kuzee mzee yuko Marekani, ni mwana wa mjomba.
Amen. But there's someone here. He knows the entire family. And Pastor Zia is in Mariakani, my uncle's child.
Sasa basi utamuona ameenda huko, mara anajua huko Kazandani kuna Pastor William Chaga, anajua mbari yote.
So you'll see him going this side. At times he knows in Kazandani there's so and so.
Wewe unijue mimi babako, basi babake, basi babake, basi mwana, basi babake,
He knows the entire. Do you know your father, his father, his father.
basi mimi ni mwanawe.
Now I'm his child.
Ah, wewe ni mwanawe.
Are you his child? Yes.
Yule babako basi babake, basi babake mkubwa, basi chane wake, basi anajua ukoo, basi mimi ni mwanawe sasa.
Your father, now his father, and his eldest father, now his cousin. He knows the network. No, I'm his son.
Basi mimi ndugu yako wewe.
I'm your brother that way.
Ah, unatupa ndugu yangu vipi unamtupa?
You know, why are you casting your brother here?
Ukiona usinipite.
When you succeed, don't pass by me.
Alafu kumpa shilingi ni basi.
Then when he gives a shilling, that is it.
Kesho ako mji mwingine tena.
Tomorrow he goes to someone else again.
Unijui mimi? Asikujui.
Don't you know me? I don't know you.
Ah. Unatupa watu wako, nani watakuokoa?
Why are you throwing away your people?
Kumbe anataka aokolewe yeye.
Who will save you?
Watu wako huwaoni, utaokolewa na nani wewe?
Don't you see your people? Who will save you tomorrow?
Yeye ndiye anataka kuokolewa.
He wants to be saved.
Ndio anahangaika miji ya watu, anasema utaokolewa na nani?
He's knocking on people's home. He says, don't you want to be?
Wewe unataka kuokoa mtu wewe.
Now, can you save somebody?
Amen.
Amen.
Wako watu kama nawajua mimi
There are people, such a people that are there. I know them.
wanajua mbari.
They know the network.
Mbari wanazijua. Anasema amelaaniwa mtu yule
He says, cursed is one,
amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni amemwacha Bwana.
depending on one human being, and his heart has forsaken the Lord.
Atakuwa fukara,
He shall be poor.
hataona mema,
He won't see good things
maana amewekea tumaini wanadamu, si Mungu.
because he has trusted on humankind.
Huyo mtu atakuwa na laana.
Such a person will have a curse.
Ndio muwe watu wa kumtegemea Mungu wetu.
That's why be people who depend on our God.
Na wategemeao Mungu wao hawatayariki tena, hawamtendi dhambi, wanakupendana, wanakuhesabiana bora, maana hiyo ndio sheria ya Mungu wao.
And those who depend on their God, they are not ashamed. Again, they don't commit sin against them. They love one another. They esteem each other worthy because that is the law of their God.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departed from the Lord.
For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when the good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land, and not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Amelaniwa mtu yule ategemee mwanadamu kuwa kinga, na moyoni ameacha kumtumainia Bwana.
He has been, when depending on human being has been cursed, and his heart has forsaken depending on the Lord.
Atakuwa fukara, atakuwa kama jangwa.
He shall be poor in the desert.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio moyo watu wa kutegemea Mungu.
That's why be people who depend on God.
Sione ndugu amekufaa ukafikiria na vingi.
Don't see a brother benefiting you then think he's rich.
Amekufaa leo umemwekea tegemeo tayari.
He has given you today again.
Dada amekufaa leo umemwekea tegemeo tayari.
A sister giving you something today, then you depend on her.
Umemfanya kioto.
You've depended on her fully.
Na si kwamba pengine alikuwa na vingi,
And it doesn't mean she had a lot with her.
alitimiza neno
She fulfilled the word.
kupenda ndugu.
Loving brethren.
Wewe umemfanya kioto tayari.
You already depend on her from that point.
Waona yule anavyo yule.
You think maybe she has everything with her.
Tumaini Mungu aliyemhimiza moyo wa huyu hata akutendee jema, anaweza kuhimiza mwingine na mwingine na mwingine.
You trust in God. Who are this person heart to do something good unto you? He can urge someone else to do something for you.
Sasa Mungu anapokuona mawazo yako amewekea ndugu yako, mawazo yako amemwekea ndugu yako na mwana wa mjomba, ile milango Mungu anawaza akufungulie ya mema hatafanya,
So whenever God sees you depending on your thoughts leaning on your brother and your uncle's child, the ways God is thinking to open for you of good things, He won't open for you because you don't trust in Him.
maana umtumaini yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Ile milango Mungu anawaza mikubwa angekufungulia, hata uone nyumba yako imepumzika, dada au ndugu, utaona Mungu haifungui, maana umemtumainia dada yako, shemegi yako.
The doors God is thinking of, great gates to open for you. That you see a house resting as a brother or sister, you'll see God not opening because you lean on your brother, your in-law.
Hata dhiki ikija au upungufu ukija, huna hata kuomba Mungu.
When tribulation comes, some deficiency, you don't even pray to God.
Na mtu kama huyo asiye na tumaini kwa Mungu hana maombi.
And such a person doesn't pray without hope in God.
Upungufu ukija tayari anajua nitaenda mlango fulani.
Any deficiency, he knows I'll go to this door.
Hata hana kupiga magoti, yeye Mungu fanya njia.
He doesn't even kneel down, God make a way for me.
Ulisema asiyejua kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
You said one who can't keep his home is more evil than a disbeliever.
Mtu asiye na tumaini kwa Mungu si muombaji,
One who doesn't trust in God is not easy to pray.
maana tayari anajua kwa wokovu wangu ni mahali fulani.
Because already he knows someone will help me.
Basi utabaki hivyo kila saa.
So it'll remain that way every time.
Hata ile milango Mungu angefungua ya biashara, utaona afungui,
Even the gates God would have opened for you, He won't open for you.
maana humtumaini yeye,
Because you don't trust in Him.
umetegemea mwanadamu.
You depend on human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile milango hatafungua.
God won't open the gates for you.
Sasa ni heri nyinyi mna wajomba, mimi leo sina mjomba, wameisha wote,
So it's better you have your uncles. I don't have an uncle anymore. All of them are passed on.
na sina ndugu mimi. Sasa ninao kweli wa baba mdogo, baba mkubwa, baba lini, sijua nani, lakini hawana kitu cha kuwa hata useme nina ndugu nikipata shida ataniokoa.
And I don't have a brother right now. Again, they have nothing to help me when I get to problems.
Haya kuzaliwa naye sina.
Now, I don't have my own biological sibling.
Amen.
Amen.
Ninao kweli wengi,
I truly have many of them, but they don't have the capacity to save someone.
lakini hawana uwezo wa kuokoa mtu. Sasa niwekee tumaini nani?
Now I trust on who?
Tumaini langu ni kwa Mungu wa mwanzilishi.
My trust is in God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndugu zangu ni ninyi, na baba zangu ni hao wa kuokoka.
And you are my brethren. You are the ones in salvation.
Namtumainia Bwana.
I trust in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata shida ije, sina mwana wa mjomba naweza kusema nitamwendea.
So for problem to come, I don't have an uncle's child who can say, my uncle's child is the Lord Jesus.
Mwana wa mjomba wangu ni Bwana Yesu. Na kama ni mwana wa shangazi ni Mungu wa mwanzilishi.
And if it's my aunt's child, God of the founder, that is.
Ndiye yeye namuita yeye.
That is the one I call upon.
Na yeye ndiye nampigia simu yeye.
And it's the one I normally call.
Haleluya.
Hallelujah.
Simu zangu ni kwa Mungu wa.
All my phone calls to God off.
Na meseji zangu ni kwa Mungu wa.
And my messages directly to God of the founder.
Mwekee yeye tumaini.
You trust in Him.
Mfanye yeye tegemeo.
Depend on Him that way.
Una ndugu, una dada, hata wako Canada, usiwafanye tegemeo.
Whether you have a brother or sister in Canada, don't depend on them.
Mtegemee Mungu.
Depend on God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waliomtuwekea Mungu tumaini hawamtendi dhambi, wana upendo wa ndugu, wana amani na watu wote.
Because those trusting in God, they don't commit sin against you. They have the love, they have peace with everybody.
Maana wanajua kukosa amani na ndugu ni dhambi mbele za Mungu.
Because they know when you miss peace with other people, it's sin before God.
Atakayenitetea ni nani nikiwa na shida?
Who will defend me in times of problems?
Hata nimtende Mungu dhambi?
For me to commit sin against God.
Ndio kuna mahali pengine panasema wakati wa Eli na Samueli, Eli akaambiwa, wanao baba,
In one area it says, at a time of Eli and Samuel, Eli was told, your children, your children, your children are spoiling the church because they sleep with women who are serving in the door of God.
wanao wanaharibu kanisa, maana wanalala na wanawake wanaotumika katika mlango wa Mungu. Akawaita akawaonya, wakakataa.
He called them and warned them. They rejected all that.
Akawaambia, wanangu ninyi, atakayewatetea ni nani?
He told them, my children, who will defend you?
Mtu akimkosa mwanadamu mwenzake,
When you wrong your fellow human being,
Mungu ndiye atamhukumu.
God will judge you.
Je, ukimtenda Mungu dhambi, atakayekutetea ni nani?
Now, if you commit sin against God, who will defend you then?
Uhesabiwe dhambi ya kukosesha mwingine, hata aseme kama kuokoka ni hivyo ni basi.
Be counted as sinner, misleading someone else. Till he says, if this salvation, that is it, let it go.
Anasema atakayekutetea ni nani?
He says, who will defend you?
Ukimkosea mwanadamu mwenzako Mungu atamhukumu, lakini ukimkosea Mungu atakayekutetea ni nani?
If you wrong your fellow human being, God will save you. But if you wrong God, who will defend you then?
Msifanye hivyo.
Don't do that.
Wakakataa.
They refused.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukachelewa mema, lakini tumaini lako liko kwa Mungu.
Even if you are led to good things, but to trust in God, the Lord will make a way.
Bwana atafanya mlango, Bwana atafanya mlango.
The Lord will make a way.
Hata kuacha utayarike, hata shida ikachelewa utaokoka.
He won't leave you to be ashamed. Even if a problem will stay for long, you shall be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya mlango, na hata kama kuna kizuizi, Bwana atafanya mlango.
He'll make a way out. Even if there's a blockade, the Lord will make a way out to those who trust in Him.
Hawanao mtumaini yeye, hawanao mtumaini yeye, watapata nguvu mpya.
Those who trust in Him, they'll get new strength.
Amen.
Amen.
Mungu hafanyi kazi na watu wakata tamaa,
God doesn't work with those who despair.
na wanaomtumaini Mungu hawana haraka, hawana neno kuchelewa, hawajui hati kuna kuchelewa.
And those who trust in God they don't feel they're late. They don't say they're late.
Baba akawa akisema kuchelewa hakupata kitu sio kukosa, ni umechelewa lakini hujakosa.
Our father used to say, lateness to receive that doesn't mean you've missed. You are late, but you've not missed.
Lakini sasa ili ufikie kupata, angalia wale waliopata walifanyaje?
But now for you to attain, look at those who received, what did they do?
Walitubu dhambi zao na kuacha, nawe tubu.
They repented and forsook their sins. You also repent.
Walimtolea Mungu vyao vikubwa, maana wamefikia kwa malaki.
They offered to God the plenty they had, because they had 100,000.
Wewe nawe 100 usizuie, hiyo ndio laki yako.
You to your 100 shillings, don't stop it. That is your 100,000.
Wasema wacha watu wafanyao wenye vingi wachimbe visima.
You'll say, let the rich do that.
Hutafikia mema.
You'll never attain good things.
Ukitaka baraka, wanaomtumainia Mungu, ambao tumaini lao ni kwa Mungu, kufanikiwa kwao wanamngojea Bwana Mungu wao awafanikishe.
If you want blessings, those who trust in God, who trust in Him, God, their prosperity, they wait for the Lord God to prosper them.
Watakuwa waaminifu na chao kidogo.
They'll be faithful with the little they have.
Watu wakitoa yao, maana wamefikishwa kwa uwezo wa mamilioni na malaki, yeye naye 50 yake haizuii,
When people give millions and 100,000s, him to his 50 shillings, he doesn't withhold it.
100 yake hazuii.
His 100 shillings, he doesn't withhold it.
Na Mungu ni mwaminifu.
And God is so faithful.
Anasema waliokuja saa 1 na waliokuja saa 3 na wale wa saa 6 na wale wa saa 9 na wale wa saa 11.
He says, those who came at 7, and those who came at 9, and those who came at midday, those who came at 3, and those who came at 5, 3 hours, 3 hours, 3 hours, 3 hours.
Masaa matatu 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 matatu, saa 1, saa 3, saa 6, saa 9, saa 11.
1 hour, 7, 9, noon, 3, and 5.
Huko kwingine ni mawili, ni kumi ni manne, ni matatu matatu matatu.
3, 3 time difference. Okay?
Dinari ni
The reward is the same.
moja, si mbili.
The same reward.
Dinari moja, sio dinari mbili.
Only the same one reward. Not two.
Dinari ni moja.
One reward.
Maana yake wote watabarikiwa,
That means all will be blessed.
maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Maana huyo wa saa 1 ametii Mungu kama yule wa saa 3 alivyotii Mungu.
Because one at 7 has obeyed God. Like one at 9, how he obeyed God.
Saa 3 kweli, lakini umefanya mapenzi ya Mungu.
At 9 truly, but you've done the will of God.
Na yule wa saa 11 naye
And one who came at 5 too,
ni saa moja ndio amefanya kazi, lakini ametimiza mapenzi ya Bwana kubwa alivyomwagiza.
he has worked for 1 hour truly, but he has fulfilled the will of the master.
Dinari ni moja.
The reward is one.
Kwa hivyo usidharau ulicho nacho.
So don't despise what you have.
Watu wakitoa vyao ni malaki, we nawe mia yako moja, we mwaminifu nayo, kumtolea yeye zaka na shukurani na kubariki wa ndugu na wadada na kujenga makanisa.
When people give their hundred of thousands, you too, your 100 shillings, be faithful with that. Offering alms, thanks, and blessing brethren and sisters, constructing churches.
Mfuko mmoja wa simiti ukipungua shilingi huwezi kuupata dukani.
One bag of cement, less a shilling you can't be given in the workshop.
Ukipungua shilingi 50 huwezi kuupewa.
Less 50 shillings you can't be given in the workshop.
Kwa hivyo 50 yako imejenga kanisa.
So your 50 shillings has constructed a church.
Wewe wasema wacha wafanye hao walionavyo, ndio hutabarikiwa.
You say, let the rich do that. You won't be blessed then.
Umezuia kazi ya Mungu imesimama,
You've stopped the work of God from moving forward.
na Mungu anafanya kazi na waaminifu,
And God works with faithful.
na wanaohimizwa kutimiza hivyo ni kwa sababu tumaini lao liko kwa Bwana Mungu,
And those who are to do that, it's because they trust in the Lord.
hawategemei wajomba zao.
They don't depend on their uncles.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro na Yohana, mlango ule wa kanisa, kuna mtu ni kiwete amewekwa hapo kila siku kuomba sadaka, maana yake kuomba msaada.
Peter and John, the door of the church, those one lamb begging for alms every day. That means seeking for aid.
Petro na Yohana hawana hata shilingi.
Peter and John didn't have any cent with them.
Wakamwambia, Bwana,
They told him,
tutazame sisi, tazama.
don't, you know, he looked at them thinking maybe he'll be given $2.
Akatazama akidhani atapewa $2. Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tutakupa.
Peter told them, we don't have silver and gold. What we have will give unto you. Okay.
Akajua hapa nitapata kibunda hapa.
He knew I'll get a bunch of money here.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, you get up.
Vo, nguvu zikaja.
Then he got up, the power came. Really?
Haleluya.
Hallelujah.
Vigelegele hivi.
People started ululating and cheering around.
Ameinua miti yake.
He uplifted his crutches.
Akaingia nao kanisani nao.
Then he go to church.
Wanaingia hekaluni huku huyo ameinua mikongojo yake.
He go to the temple holding his crutches.
Watu wakashangaa, na huyu anafanana na huyu ambaye yuko kwa geti pale.
People are surprised, who is this here? He looks like one at the door there.
Anasema ni mimi.
He says, I'm the one.
Kivipi?
Okay, how is it happening?
Wakaanza kupigia magoti akina Petro.
They started worshiping Peter.
Petro akasema, mbona mnatupigia sisi magoti?
Peter said, why are you marveling at us?
Simameni, msitupigie sisi magoti.
You get up, don't kneel before us.
Mtu huyu mnayemjua miaka yote yuko kwa hekalu pale, mkimpa sadaka na kila kitu.
The man you know all the years at the doorstep, giving him alms and everything.
Amesimama sasa, si kwa utauwa wetu sisi wala kwa nguvu zetu sisi, bali kwa jina la Yesu.
He has stood up not because of our holiness or our powers, but in the name of Jesus.
Mungu amemuinua mtumishi wake Yesu,
God has uplifted his servant Jesus, not by our powers or our holiness, but God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our fathers, has uplifted this man here.
si kwa nguvu zetu wala kwa utauwa wetu, bali ni Mungu wa baba wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemuinua mtu huyu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo na Mungu wa baba zetu.
God of Abraham and Isaac and Jacob and God of our fathers.
Akina Petro walijua Mungu, wanaabudu Mungu waliyemwona baba zao wakimwabudu, na ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo.
And Peter were, they worshiped the God they saw their fathers worshiping. And that is God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Huyo ndiye ameinua huyu mtu.
That is the one who has uplifted this man here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi nasi kweli tunaabudu Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa miujiza, aponyaye, ainuaye mnyonge kutoka mavumbini.
Fine, also for us, we worship God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of miracles, who heals, who uplifts the weak from the dunghill.
Lakini tulimuona wapi? Kwa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, Mungu wa baba yetu, Mungu wa baba yetu missionary, Mungu wa baba yetu missionary.
But where did he see him? In our founder father missionary and our founder mother. God of our founder fathers, God of our founder father missionary, God of our founder father missionary.
Tulikuwa na miungu yetu haikutuokoa.
That is the God who saved us.
Mungu huyo wa Ibrahimu kweli na wa Isaka na wa Yakobo, na ni Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi.
God of Abraham and Isaac and Jacob. And that is God of a founder father missionary and a founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa na Petro walikuwa na baba zao, sisi nasi tuna baba yetu na mama yetu
If Peter had their fathers, we also have our father and our mother,
ambaye tuliona Mungu wao akiokoa.
whom we saw their God saving.
Hata kuvaa tulikuwa nako ni Mungu wao, amani tulionayo ni Mungu wao.
Even the dressing you have out of their God, the peace you have their God.
Kwa nini tuone aibu kusema Mungu wao missionary?
Why should we be ashamed saying God of missionary?
Ndio tupata ndugu kama huyo ni adui wa Kristo.
When we get such a brother, that's an enemy to Christ.
Kama wewe umeshindwa na hilo, enda pole pole kule unaona kuna kufaa.
If you can't do that, go slowly where you feel it's good for you.
Usilazimishe watu waombe utakavyo.
Don't force people to pray as you wish.
Wewe ni adui wa Kristo.
You are an enemy to Christ.
Hatutakubali uharibu watu.
We won't accept you to spoil the church.
Hatutakubali.
We won't accept that.
Unalazimisha watu wakirimu.
You are forcing people to confess your God.
Ati ombeni, mkiomba ombeni Mungu wangu na Mungu wa baba yangu.
When you pray, say, my God and God of my father.
Baba yako yupi?
Who is your father here?
Kuna mahali watu wamechoka.
There's a point people are tired.
Ikiwa uko hapa na umechukizwa, toka pole pole, enda mahali, maana utaenda jehanamu bure.
If you're here offended, leave slowly, because you'll go to hell without your knowledge.
Na kuchukizwa kwako utaenda jehanamu bure, maana hujui saa wala wakati.
You'll go to hell for no reason. Because you don't know the time or the hour.
Maana hiyo ni kuchukizwa huko.
Because that's why you're offended.
Toka pole pole, enda mahali waona, unaona hapo panaabudiwa Mungu wa kweli kwako wewe.
You live politely. Go to a place where you feel the true God to you is worship.
Tuache sisi, tuache.
Leave us, you leave us here.
Kwa nini unalazimisha watu waabudu vile unaotaka?
Why are you forcing people to worship other gods?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini?
Why?
Ndio Roho anahimiza tangu wiki juzi kuchukizwa.
That's why the Spirit is urging from the other week.
Ndio kuna watu wamechoka mahali.
There are people who are tired somewhere.
Wanasema tuokoeni.
They say, save us.
Maana ndugu yetu tangu waje anasema kwa nini mnaomba na kwa Mungu wa mama mwanzo?
Because this brother is questioning, why are you mentioning God of the founder here?
Kwa nini mnaomba Mungu wa missionary? Kwa nini?
Why?
Hata wengine wameanza kuhama kanisa hili.
Some are moving out of our church.
Usilazimishe watu.
Don't force people.
Enda utakako.
You go wherever you will like going.
Tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Uko hapa wachukizwa na nini sasa?
You are here offended. Why?
Tulazimishi mtu sisi.
We don't force anybody to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Barabara iko wazi ndio hii.
The way is very wide open.
Amen.
Amen. No, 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 no.
Sasa unaingia dhambi ya kukosesha watu wa Mungu.
Now, you are getting to sin misleading the men of God.
Hiyo inaitwa dhambi ya kukosesha.
That is a sin of misleading or misguiding.
Unatia watu chuki na uchungu na manunguniko.
You are getting people to hatred and bitterness and murmuring.
Na Biblia inasema ukimkosesha aliye mdogo utafungwa jiwe la shingoni na utiwe kilindini.
The Bible says, when you mislead a little, you shall have a stone tied on your neck and put in the deep.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakosesha watu, unawatia uchungu na manunguniko wapate hukumu.
You are misleading people and getting them to bitterness, murmuring. They get the judgment.
Hiyo ni dhambi inaitwa ya kukosesha.
That is a sin of misleading.
Hujui jiwe la shingoni litakuwa nini?
You don't know what the stone in your neck will be.
Waweza kuona nyumba yako haiokoki, kumbe ni jiwe limefungwa.
You can see your house not saved.
Maana wewe unafanya watoto wa wengine wasiokoke, unawatia uchungu na manunguniko.
Yet it's a stone tied because you make other people not to be saved. You get them to murmuring and bitterness.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Unakosesha mdogo apotee.
You are misleading the little to perish. No, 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 no.
Funganya bagi lako useme amani wa ndugu,
You pack properly and say bye-bye, brethren.
mimi naenda.
I'm leaving and going.
Ni sawa.
It's okay.
Mtu mwingine alienda.
One left.
Neno kuchukizwa.
Being offended, the topic.
Haleluya.
Hallelujah. No, no, no.
Tuache peke yetu tu.
Leave us alone here, because by praying so we are healed callous diseases.
Maana kwa kuomba hivyo ndio tumepona magonjwa ya asma. Kwa kuomba hivyo ndio leo tunaonekana angaa tumekuwa kitu.
By praying so we are presentable today.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Tuna uhuru wa kuabudu.
We have the freedom to worship.
Ya nini ukae mahali uingie dhambini?
Why should you stay in a place and get to sin?
Uchukizwe bure.
Be offended for no reason.
Hata uondoke leo uende motoni.
When you pass on today, you go to hell. Why?
Kwa nini?
Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tutaenda maombini.
So we'll go for prayers.
Barua ziko hapa nyingi nyingi nyingi.
Many prayer requests are here.
Wamemtumainia Mungu wetu.
They've trusted in our God.
Wameamini ndugu wakiomba nitapata haja ya moyo.
They believe when brethren pray, I'll receive my heart desire.
Ziko njia nyingi chini ya jua za kupona.
There are so many ways to heal under the sun.
Ziko njia nyingi za kusuluhisha shida zao,
There are so many ways to provide solutions to their problems.
lakini wamemwekea Mungu wa tumaini.
But they have trusted in God the founder for their hope.
Ndio maana wameleta vilio vyao hapa.
That's why they brought their cries here.
Tuwaombeeni hawa wote wenye vilio katika bahasha hizi na zingine ziko pale.
We pray for all of them. Those with the cries in the envelopes here.
Bwana awatimizie haja za mioyo yao na waponye haja za mioyo yao.
The Lord to fulfill their heart desires and heal their heart desires.
Atimize haja za mioyo yao na waponye ilivyo haja za mioyo yao, sawa sawa na imani ya kila mmoja, sawa sawa na tumaini la kila mmoja.
Let him fulfill their heart desires and heal their heart desires according to everybody's faith, according to everybody's trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hatuache ombi letu Bwana atuokoe na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa katika tawala zote chini ya jua, katika kanisa lake duniani, kila jambo lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo, atupe kupendana.
Again, we don't forsake our prayer here. The Lord to save us from all not good, all not good, in all nations under the sun, in his church in this world. Everything not worthy, the Lord to save us from it and give us to love one another.
Maana penye kupendana hakuna kutendeana dhambi.
Because where love reigns, there's nothing like sinning against each other.
Warumi wetu yule 13:8, msiwe na mtu chochote ila kupendana.
A book of Romans 13:8. Owe no man anything, but loving one another.
Kila mmoja awe na deni kwa mwenzake kumpenda.
Everybody to be indebted to love his fellow.
Mapendo halilipizi mabaya.
And love doesn't pay back evil.
Maana penye kupendana kuna kuwaziana mabaya, hakuna kuchukiana, kuna kuambiana kweli, hakuna kujivuna, kuna kuunga madhambi.
Because where love is, no thinking ill upon each other, no hatred against each other. There's telling each other the truth, no haughtiness. There's confessing sin
Maana wana pendo la Mungu.
because they have the love of God in them.
Lakini penye aibu, sijui mimi nitaonekanaje, hilo si pendo hilo.
But where there's shame, I don't know how will I be esteemed. That's not love.
Penye kuficha uovu si pendo.
Where you cover your evil way, that is not love.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo halijivuni,
Love is not haughty.
linahesabu wengine bora, linakubali manyonge.
It esteems other people worthy and accepts the infirmities.
Lakini wasema mtu kama mimi, oh, wewe ni nani mbele za Mungu?
But to say one like me, okay, who are you before God?
Who are you before God?
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wana wa Israeli walipochukizwa
When the Israelites were offended, they went back to drunkenness, fornication, all kind of iniquities they committed when they were offended by Moses.
walirudi kwa ulevi, kwa ukahaba, kila ovu walifanya walipochukizwa na Musa. Ametutoa Misri, tulikuwa watu wala chapoo, ametuleta hapa hakuna mema.
He has taken us from Egypt. We used to eat very nice. He has brought us in the wilderness, nothing good here.
Yuko wapi?
Where is he now? When they were offended, that is it.
Walipochukizwa basi. Ndio ukiona watu wako humu wafanyayo ni kinyume kabisa, wamechukizwa.
When you see people right here, what they are doing is totally contrary. They've been offended.
Mungu awajalie pendo la Mungu.
May God enable them the love from heaven.
Mahali penye kupendana kuna kuhesabiana bora, kuna kuambiana kweli.
Where love is reign, they are esteeming each other worthy and telling each the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kuwaziana mabaya.
Not thinking ill upon each other.
Na hapo hapo Mungu utaona anafanya kazi katikati ya watu kama.
And right there, God, you will see God working in such a people's midst.
Kwa hivyo hili pia tuliombee hili.
So we also pray for this matter.
Bwana aturegeshee ndani ya kanisa lake pendo lile la kwanza.
The Lord to restore in his church the first love.
Mimi huangalia injili zile za kwanza kule.
I normally look at the first gospel we had.
Nitaangalia vile tulivyokuwa tuimbia Mungu enzi hiyo.
How we used to sing to God. During that era,
Hakuna huyu ni mzee, hakuna huyu ni mtoto.
no age difference in performance.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi usema upendo ule ulienda wapi?
So I normally say, this love here, where did it go here?
Watu walifika mahali wakachoka.
People go to a point and felt tired.
Hawakuelewa pendo huamini yote.
They didn't understand love believes in both.
Hawakuelewa dhiki iko.
They didn't believe the tribulation.
Dhiki ilipokuja walisema Mungu yuko wapi?
When tribulation came, they questioned God.
Waliamini mamoja tu, ni kubarikiwa, ni kupona.
They believed in one side only. Blessings, healing.
Wakakosa kuamini kwamba kuumwa kuko.
They failed to believe their pains also.
Dhiki ilipokuja wakasema Mungu yuko wapi?
When tribulations came, they questioned, where's God here?
Pendo linaamini yote, linavumilia yote, halihesabu mabaya.
Love believes in both. You persevere in both. It doesn't count evil.
Hivyo pendo hilo liumbike ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kuumbike pendo la Mungu.
So that love to be created in everybody's heart. The love of God to be created in everybody, young to old.
Wapendao Mungu wanamtumaini.
Those who love in God, those who trust in God, love in Him.
Tuliombee hilo.
We also pray for that matter.
Na ndugu yule tumkumbuke sana sana sana.
And we really remember that brother.
Bwana Mungu wa amuinue pale chini alipo.
The Lord God of to uplift him wherever he is down there.
Kila ishara, haijalishi ni za jina gani, ni stroke, ni nini, hayo ni majina wanadamu waliweka.
All signs. It doesn't matter the name, be stroke, whatever it is. Those are the names named by human beings.
Huwa unaitwa udhaifu na magonjwa, na Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani.
That is called weakness and sickness. And Jesus was manifested to break down the works of the devil.
Yesu aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tulipona.
Jesus took away our weakness and took our diseases, and through his stripes we are healed.
Na atainuka kwa jina lake.
And he'll be uplifted in the name of Jesus.
Atainuka kwa jina lake.
He'll be uplifted.
Pige magoti tumuombeni Mungu wetu.
We kneel down and pray to our God.
Kwa uwezo wako Bwana, kwa rehema zako. Nakushukuru Baba, tukuzwe uinuliwe uliyeturehemu na kutupenda Baba.
Fahamu zake Bwana, kamuinue kwa jina lako tukufu, kamponye Bwana kwa jina lako tukufu. Ndugu Petro Samuel, kamuinue, kamrehemu Bwana pale chini alipo, pale ICU alipo, rejesha ufahamu, damu zikate mziponye kwa jina lako tukufu. Bwana kamponye kwa jina lako tukufu. Umewaunganisha Baba, nao wakae kwa Mungu wao, tanzi lile ambayo liko juu yako kwenda kwa baraka. Asante Bwana, asante Baba, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru. Asante Baba, nakushukuru. Tuokoe, tuokoe Baba, tuponye. Asante kuokoa, asante Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru mchungaji Mungu. Asante kutuokoa, timize kila. Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Naamini kila ambayo tumeliomba Bwana Mungu wetu ametimiza kwa imani.
So we believe whatever you prayed, the Lord our God has fulfilled.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, you ask, you shall be given. Knock ye, openeth him thee. Seek ye, findeth thee.
Kama ninyi waovu mwajua kuwapa watoto wenu vyema, akikuomba mkate hutampa jiwe, na akikuomba samaki hutampa nyoka.
If you evil people know giving your children good things, asking for bread, you won't give a stone. And if you ask for fish, you won't give a serpent.
Je, baba yenu aliye mbinguni?
What about your Father who is in heaven?
Mimi nikisoma hapo napata imani.
I normally read that face and get a faith.
Nikiomba jambo naamini Bwana amefanya, maana mimi ni mwanawe Mungu wao baba na mama mwanzilishi.
When I believe, I pray and believe the Lord has done it.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, ask, you shall be given. Knock, it shall be opened for you. And you seek, you shall find.
Asante, tumepata.
Thank you. We've received.
Tumepata.
We have received.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Kwa neema yako Bwana jioni ya leo, kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, hatungestahili wengine hata kuwa hapa Bwana, lakini ni neema yako tu Bwana. Umempa mtumishi wako neno tangu jana Bwana kutusaidia, ni neema yako Bwana. Asante Bwana kwa nafasi hii, asante, ni neema yako. Hivyo Bwana tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, tunakushukuru maana unamsikia Bwana, umejibu kule Kongo. Mungu, ni wewe tu uliyemtumia missionary Bwana ya kusema neno lako ni mzizi mororo. Bwana, mzizi wako tumeona kule Kongo. Hivyo Bwana uinuliwe, Mungu wa missionary Bwana, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Bwana, kupitia mtumishi wako Bwana, yule ndugu Peter Bwana, muinue Bwana, mguse. Sante maana unamsikia mtumishi wako Bwana, umeenda kumgusa kichwa mpaka miguu, damu, nyama, mifupa Bwana umemgusa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, maana unamsikia mtumishi wako. Asante umemgusa, asante umetenda Bwana, kwa neema yako Bwana. Achilia neema yako Bwana usiku wa leo napofumkana mahali hapa Bwana, uendelee kuwa pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako Bwana linapita majina yote Bwana. Asante kwa jina lako kuu. Tufumue kwa amani, katulaze kwa amani Bwana. Nyumba ya mwanzilishi endelea kuwatawala, endelea kuwafunika kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Mtumishi wako Bwana usimpungukie, muokoe na kila neno baya. Kanisa Bwana tuokoe na kila neno baya, na jina lako litukuzwe. Unaweza Bwana. Asante kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako, kwa uwezo wako. Asante, tunaomba tukiamini uko na utatufungua kwa amani na utatulaza kwa amani, na yote umetenda Bwana. Asante, jina lako litukuzwe, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen,
Amen.
Amen.
amen. Bwana unaweza.
Asante Mungu.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Amen.
Haleluya Bwana.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Oh.
Amen.
Amen.
Amen.